Mimi naelewa nini nafanya. Yeye mwenyewe atakuja kukwambia kitu gani nimemfanyia na ataelewa tu. Sina kazi ndogo.
Okay.
Haya. Sawa basi, hamna noma, acha maana na mlango nagongwa. Ah, ah, ngoja kuna wageni huko.
Ngoja.
Oh. Karibuni. Karibuni sana. Aha.
Bosi, unaona pisi anaitwa Sania huyu.
Nafurahi kufahamu.
Ina mimi pia.
Sawa, samahani, unaweza kusubiri pale sitting room mara moja? Nakuja.
Unaona chuma kile bosi.
Nimeona sasa, sikiliza. Ah, simu zitaita. Ambako si ndio ile na kutumia pesa yako iliyobakia. Basi pamoja, au sio?
Fungulie basi. Wako.
Wewe umetisha sana mzee wangu. Karibu sana. Chuma kimenyooka. Hapa ni mwendo wa buno. Ya, ya, ya.
Macho yangu nashindwa kukutazama, nilikuwa na uoga kukuambia nakupenda. Hatimaye umenipa nafasi mama, tuitumie kupendana. So, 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 I will miss you ukiwa mbali nami. Time, time of, time of, time of love, time of love, baby. Leo hii muda wako wa mapenzi, muda wa mapenzi, time of, time of love, time of love, baby.
Ah, unanionaje?
Muda wa mapenzi. Ooh.
Nilidhani nakwenda kukutana na mwanaume wa ovyo, mwanaume ambaye asingeweza hata kunishtua, na kumbe nakuja kukutana na mwanaume mzuri kama wewe, mwanaume ambaye naweza kumramba kuanzia unyayo mpaka nywele. Aha, mwanaume una chesti nzuri na rangi fulani hivi za watu wa mbele, yaani vitu vyangu kabisa.
Hivi kwa nini sikukutana nawe mapema?
Time, time, oh, time of love, time of love, baby. Leo hii nipe muda wako wa mapenzi, muda wa mapenzi, muda wa mapenzi. Time, oh, time of love, time of love.
Chumbani ni wapi?
Asante. Nimeamini kweli ni fundi. Maana nimeenjoy sana. Sana.
Asante. Ila kiufupi hapa nimekuonyesha tu. Sijakupa vile vya ukingoni. Na siku nikitoa vitabu alivyoniachia bibi na nikaanza kuvipitia. Na nikija kubomoa fundi yangu sijui itakuwaje.
Ah, mimi nitapagawa. Nahisi nitachanganyikiwa kabisa. Sania, wewe ni fundi sana. Sorry, sorry, never mind.
Hey guys, tunakwenda kuitazama Time of Love na ikiwa ni episode ya 31 kupitia Movie In Swahili. Basi tunachokuomba ndugu mtazamaji wa channel yangu ya Movie In Swahili ni wewe tu kusubscribe channel yangu ili upate update za movie ambazo zinatoka kupitia platform ya YouTube, kama vile tunayo Dunia, tunayo Belasi Chansi, Alibastini, Jini Kislani, Sifuri ya Mzee Kicheche na zingine kibao ambazo wewe unazifahamu. Basi leo tunakwenda kuangalia highlight ya episode hii ya 31, nini ambacho kimehappen kupitia Time of Love, muda wa mapenzi. Duma anazidi kusababisha humu, kila demu anayepita mbele yake basi yeye ni kanyaga twende. Na upande wa Jonas bado anachanganya familia yake, mama yake mzazi leo amemuita mjomba wake ili kupata msaada juu ya Jonas, na Mumi ameshafika Dodoma. Kwa hiyo sikuchoshe sana, twende tukatazame nini ambacho kimetokea katika series hii. Asante na kutakia utazamaji mwema.
Bado tunapata radha ya Time of Love, Starling akiwa Duma Dranas, Shasha, Arki na wengine kibao. Na hii leo ikiwa episodi ya 31, bado sie twasonga mbele mdogo mdogo kama nyimbo ya Diamond. Duma bado anaonyesha ubora wake wa kuwachanganya mademu. Last episode tuliona Duma ameweka oda ya pisi kali ya kupumzika nayo kihomboi. Basi leo madamu kayatimiza, kamletea chuma iliyonyoka, mtoto mkali kinoma mpaka Duma ulimi ukamtoka. Mtoto baada ya kufika mjengoni aliuliza chumba kipo wapi. Duma akasonta kwa kidole kile pale. Pisi ikamvutia Duma chumbani, hao wakaenda kula vitu. Upande wa mama yake Dranas na kaka yake, yani mjomba wake Dranas, wako kwenye plani za kumtafuta Dranas, lengo ni kumtia adabu. Tunarudi mjengoni tena kwa Loverboy Duma. Tayari wameshakula vitu, wapo kwenye stori za romantic, lakini ghafla simu ya Duma ikaita. Duma akamwomba Suzi akapokee simu. Alikuwa shangazi Mumi aliyepiga simu. Duma akapokea, lakini cha kushangaza, shangazi amejua mipango yote ya mule ndani. Ni namna gani Duma ameingiza mwanamke ndani? Akaendelea kumkanya Duma kama mtoto wake kwa tabia zake za umalaya, kisha akamwambia akafungue mlango, kuna mtu anagonga. Duma akabaki anastahajabu, shangazi amejuaje au amefunga kamera nyumba nzima? Basi hayo ndo yaliyojiri leo kwenye episodi ya 31. Tukutane tena Jumapili kwenye episodi inayofuata kupitia chaneli yetu pendwa ya Movie In Swahili. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante na kwaheri.